Coming up in every day. Waking up, daily kisses every day. Up from my bed, everything I pray to God. I bounce up every day when I woke it up. Depression coming up every day today. Though I can't evade them now, 'cause it's not my fault. Working.
Yo, they call me Kenyan Bloco Boy mkali wao. Subscribe hapo kwa BLOCO TV, na leo tuko na msanii wa nguvu, msanii wa hip hop. Atajitambulisha kwa majina.
IMJ Ace. I'm a hip hop musician.
Yeah.
I do trap, but mostly I sing.
Yeah, saa specifically unafanya ngoma gani specific?
Mostly napenda kufanya trap, but along the way kutakuja R&B. Yeah, na hip hop too.
So unaonaje industry music ya Kenya kwa hizo ngoma unafanya?
Industry iko saturated, it's very saturated. Making huko juu, ai mazee, it takes time. Of which I'm willing to put, hata kama sometimes nakuja naimbanga hizi stuff and I'm like, naimba English most, but najua wasee wanapenda Kiswahili. See, I'm still have to do what I have to do because niko na faith.
Okay, so unaonaje as in hizo ngoma za ngoso inaenda ama unaimba unasikia we mwenyewe?
Okay, mostly sahi naweza sema, what can I say? Kuna wasee wanazipenda by the way, like I have some few real people wenye huwa nataka nikae nao niulize hii ngoma iko aje, wananiambia iko fiti. So ni vile tu sijapata ile exposure, and most of the things najua naifanya peke yangu.
Yeah.
Mi ndo producer, mi ndio editor, nini, I have to do most of the thing myself. So like hii maneno ya ku nini, it takes time. It takes time.
Okay. So in the near future wewe unaonaje about your career ya music?
If things ikijipa, like at first sikuwa na target international, but like I'm right now targeting international 'cause you know you naweza anzia Kenya or in any way, unajua manjia ni mingi by the way. Naweza sema naanzia Kenya and then we make it up there, 'cause sasa mi ni English mostly. Na sasa like in the near future mi naomba tu like na if things go well, I'm sure nitakuwa somewhere na I'll be lucky to if nitakuwa independent nitaanzisha my own brand, nikuwe na wasee wangu. Oh.
Okay, so una prefer kuwork kivyako ama under management?
Okay, you know everyone wants to be alone, si ndio?
Yeah.
But in each case, unajua like kama sahii you see na struggle. So like kama sahii things will be different. Like unajua like I'm also nafanya hii for passion sometimes. Pia you see kuna pia do ina factor in. Like in order ndo mi niendelee nichape vitu kali at least yenye nataka I need money. So sometimes management ina provide hiyo vitu yote, but most likely ningependa if things iki work out mi nikuwe tu peke yangu. Although si ati ile kumaanisha peke yangu, at least niko na team.
Oh, your team iko.
Yeah, team yenye mi nilianzisha.
Okay. Hapo iko sawa. So kwa industry una rate msanii mgani hapa Kenya kwa hiyo hip hop artist?
Mi wenye narate hapa Kenya, number one ni Boutross si mbaya, then Khaligraph, then ama niseme Khaligraph na Boutross wako tight. Mi naonanga hasa wako fiti. Then I think ni hao.
Na venye kuna kuwa na battle ya Octo na Khaligraph, wewe unatambua nani?
Okay, like hapo sijui bado 'cause siku hizi sijakuwa nikiangalia hiyo stuff, 'cause mostly mi husikizanga my type, si ndio? Khaligraph anatoa hip hop, Boutross anatoa hip hop, Tatizo anatoa chill. But sasa unajua it takes something you like from the outside ndo uichange. As in, wewe ukiweza penda gari fulani, huwezi endelea uangalie gari nyingine, unacheki ni type yako. So like mostly sijacheki hiyo battle bado yet, but me mostly consider it Khaligraph siku hizi ako sawa.
Okay. So una work na producer ama as in una work kivyako?
Mi ni kivyangu na produce mwenyewe, kila kitu ni mimi tu.
Okay. So video unafanya aje?
Video, okay, ni mimi naweza sema niko na camera, so like naishootingi mimi mwenyewe, na edit mimi mwenyewe.
Yeah, unaona.
Okay, so fan base yako inapatikana aje, as in wasee wenye husikiza ngoma zako kaa unawajua?
Like mimi mostly naekanga YouTube, zote ziko YouTube, but pia unaweza enda SoundCloud, unaweza enda Audiomack.
Yeah.
Yeah, niko na hizo mbili yet bado naendelea kuexpand, but yeah, niko na hizo tatu.
Na wasee wa mdundo.com bado?
Mdundo niliunda account, but then ni kama people hawako familiar na Mdundo, cause niliuza msee juzi like, unajua mdundo.com? And it was like, hiyo ni kazi gani ama hiyo ni site gani ya biashara? As in they don't know Mdundo. Mdundo, by the way, me my time nilikuwa natumia Mdundo nikiwa class 7, niko class 8, so like nikaa imepotea.
Wow. But pia hadi nikaa imepotea kiasi. Na Boomplay juu naona sahii hiyo ndo inauza sana.
Boomplay, okay, hapo sikuwa, nilikuwa nataka niunde account, but nikatokanga siku. Okay, I lost my phone, so ikanipotelea, but nitaiweka very soon.
Sasa as in industry tu ya ngoma ya Kenya wewe unaiona aje, juu unapata Wakenya wengi wanapenda ngoma za majuu, hawasupport za Kenya, wewe unaweza sema aje?
Okay, I can say in order to solve a problem nafaa identify, si ndio? Na ukicheki watu wanasikia ngoma majuu, okay, like semi za Kenya ziko chini, pia kuna wenye wanapenda za Kenya by the way. Kama mimi I like Kenyan kama Butru, Khaligraph sana, but nasikia Butru, unacheki kuna kwanga na ile unique flow na ile taste ya ngoma, unaona? Na mostly si kubaya, but majuu wana providing hiyo, unaona? Sisi tunakwanga in that sense ya mostly watu wanaundanga vitu Kenyan trend, not for content. So like unachekingi msee anatoka hapa anaenda kusikia ngoma ya Juice WRLD juu Juice WRLD anaongeanga some certain things zenye hao wanataka kusikia. So like the thing is just kitu tu imebaki ni ku up our game, na najua kuna wasee pia huko chini wako na flow tamu sana and ni vile tu hawajulikani. So like that's the thing.
Oh, sasa hiyo industry wewe unaweza ona solution ni nini, juu kila wakati watu wanaongelea wasee hawasupport, na kuna time wameanza kusupport pia kama Gengetone walikuwa wanaisupport, tena wameanza kuipiga vita, wewe unaweza iona aje?
Sasa mi naweza ongelea hip hop because gengetone sijajua. Hip hop kusupport, hip hop hatuko at first, hatukuwa wengi hadi sahii sijui ka I think hatuko wengi vile. So the thing is, if just Kenyans wangekuwa tu diverse, ndio wanasikia tu za ngoma za majuu at least. Unajua pia huko you know you need money, kuna watu hawana hiyo do. So unaona at least kunaweza kuwa na ka some page where people just wanahitaji msee wa kusponsor hiyo site, wasanii watakuwa wanaweka so that inachipuka. And it's like just taking a, ni kaa kuchukua a jar, you are the one who provide your jar, si ndio? Then you take out the fireflies zenye zina wengi usiku, naziweka ndani, then you go and show it out. So that's just what we need, someone, because kuna watu huku nje wana struggle, na unajua sasa kitambo ende producer ni over 10K, 5000 per song na hujafanya video. So like some people wana hizo chance, like hadi mimi nilikuwa nimeshindwa, so like ndo nikaamua mimi mwenyewe nikakusia. Then another problem ni kupata wasee sasa wa kusupport. Unajua unaweza kuwa na pia kutumia mabeste ni sawa, cause unaweza pata uko na beste, he likes your song, but amekuzoea ile design yenye yani ni ngumu, as in amezoea jamaa, as in the thing is sasa like huyu tunakuanga na yeye hapa kusikia song zako na kusubmit ina taking a lot of pressure, then lazima upressurize.
Mm. Okay. So wewe una work kama solo artist ama pia hufanya collabo?
Okay, na workingi solo, but sikuwa ni work solo, unaona, is that ni watu nilikuwa tu nao kwa serious, but ningependa nifanye collabo.
Mm.
I'm open to collabos, but mi sasa nafanya solo.
Okay. So unaweza fanya na wasee upcoming ama wasee kaa wenye wamegrow ni akina nani?
Kwa Kenya.
Yeah.
Kenya it's obvious. Okay, upcoming naweza fanya, na unajua pia those people, kila mtu anakuanga na roots zake, unaona, na flavor yake. So kipata mse upcoming fiti ni sawa. Unaweza ukiwa na Khaligraph na Boutross ni fiti pia.
So anyway, making yourself to grow, sometimes you need exposure, unahitaji some lens.
Alafu sasa ile pressure yani as in umeimba ngoma, celebrity imeingia, wewe una manage aje?
Like me, naweza sema I have my two personalities. Like ningependa tu usikie ngoma yangu, si unifuatilie mimi. So unaona, like mimi usually I just like being yani tu, yani ile design yenye nikivaa kofia hivi mi ni MJ, but nikiwa nimetoa tu kofia mi ni raia kawaida tu kaa nyinyi. See? So like that's what keeps, napenda kuwa yani tu low key, but ukifika in that level ya if your services are needed, ndo sasa una show up. Actually, that's what.
Saa hii ngoma zenye unafanya naweza uliza ka ishaanza kukulipa ama inalipa?
Bado sija gain anything from it, although vile sija attend show, sija attend, yani sijakuwa na fan base ile kubwa sana, but I'm still growing, I'm still trying to, unajua lazima nisome market kwanza ndo at least, and that's what I'm trying to do right now, najaribu kusoma market. Unajua pia corona iliingia, because when I started last year ilikuwa at least ni show up some shows huko Nakuru, but corona ikaingia ikafunga stuff. So like right now bado sija gain anything, but I like singing.
Okay. So unapatikana aje as in online platform zote?
Mimi utanipata YouTube IMJ ACE, IMJ alafu ACE, Instagram s.imj, Twitter MJAce, yeah.
So ni hizo platform ndo unazitumia huko kwa zingine?
Niko nayo plus Facebook MJ Ace.
Okay, bonga na wase wenye as in ni vijana wenye wanataka kuanza music, mwambie as in journey ya ngoma tu.
Oh, journey ya ngoma mazee, you have to be persistent. No, like yani hiyo persistent inakuja na passion. Yes, unatafuta do tai pia, because you cannot just be singing. But kujue like the Kenyan community, ukikuja hapa umake it, help wenye wako huko chini, because unajua ukigrow solo sometimes kurudi chini unarudingi tu chini solo, unaona.
Okay, so kuna wasanii wenye washa grow but walisaidiwa, but sasa place washafika huko juu, ukitaka collabo lazima umlipe, unaweza mwambia aje?
Well, like so najua ita depend, because like unaweza sema pia unajua msee, I normally put myself in someone's shoes. Unacheki huu msanii ame make it, you don't know what he went through. Hatukatai ako na right ya kukuitisha, but you know sometimes inabidi sometimes ukuwe lenient, unawekaanga biashara kando, unacheki. Sometimes yeah, charge, sometimes just be lenient. I like by the way Khaligraph anafanya sahi, unaona alijitolea, people are doing their stuff. Mi nilieka yangu though sijui kama aliona ama hakuona, but still ni sawa. Unajua kila it's his own choice, akipenda hiyo song apende, you see, it's his own choice. But sasa like ukimake it sometimes kuwa lenient, teremka chini, saidia watu, pia mkigrow wote na kwa unity, at least ina promote the hip hop industry. Makolabo zikifanywa na get more views.
Okay, so unaweza ambiaje hao kitu ya mwisho yenye uko nayo?
Kitu ya mwisho ni yeah, like pia ukimake it huko juu, at least be someone kuna integrity, or unakumbuka sometimes that kuna vitu zingine ziko huko nyuma that they are hidden and they're precious. So like the thing that you can only do, sahi hip hop industry ya Kenya iko saturated. Kuna wenye wanaimba vitu poa, kuna wenye wanaimba vitu trash just to trend. So unacheki na wenye wanaimba poa they are not considered. So the only thing is that sahi kitu tu unaweza tu promote at least kwa Kenya ndio kuwe na hip hop industry fan base inajulikana. Look for something good, golden things. That's it.
Okay, they call me Kenyan Bloco Boy na nimekuwa nimechill hapa na msanii wa nguvu wa hip hop, so utampata kwa hizo platform zote yenye amewachapia. Mi pia utanipata kwa Instagram at Kenyan Bloco Boy, Twitter Kenyan Bloco Boy, Facebook Kenyan Bloco Boy. Like mapage zangu hapo Bloco TV, subscribe, share na upige like. Patane jo.